Uweke écartement ya 1 mètre kuona hii shamba iko très fertile.
Karibu sana kwa kuendelea kutuangalia na kutufuatilia. Aha. Hapa niko natembelea kwenye shamba la mahindi. Unajua siku hizi unaambiwa kwamba DJP Rajabu Kiza Kabonga amekuwa bwana shamba. Mtu asikulongofye bwana. Tumekuwa wa bwana shamba na ni shamba kubwa la hekta ngapi?
Eta 5.
Hekta 5. Niko na agronome hapa. Karibu bwana. Karibu kwanza tuweze kulonga kidogo.
Ndio.
Mambo ni sawa.
Ni sawa.
Niko na agronome, ni rafiki yangu pia, ni kijana wangu sana. Hii shamba gisi uko naiona hapa kwa ukubwa wake wote na kwa kazi yote hapa, huyu bwana ndo amesimamia huu mpango mzima. Mambo ni sawa.
Mambo ni sawa.
Watu wanataka kwanza wakujue kwamba wewe ni nani.
Ndio, amjambo tena wandugu. Kwa majina mimi naitwa Mfariji Furaha Lebo. Mimi ni agronome katika shirika letu linaloitwa Levez-vous et Marchez, manake simama na utembee.
Na utembee.
Pale sio eti utasimama tu na unatembea, utasimama na kutembea kiakili na kimawazo. Cha pili ni kusema katika shirika letu mimi ndo najishughulisha na kilimo pamoja na ufugaji.
Na ufugaji.
Ni hicho papa journalist.
Kwa hiyo masuala yote ya kilimo na ufugaji tutamwona Bwana Mfariji Lebo.
Ndiyo,
Nafikiri tutatembea sana kwenye hili shamba.
hiyo ni kweli.
Shamba liko na hekta 5.
Hekta 5 ndiyo.
Hekta 5. Na ningependa pia kuzunguka shamba lote, na katika mzunguko wetu unakuwa unanipa maelezo kwamba upande huu uko hivi, upande huu uko hivi, na masuala mengine yote tutayazungumza.
Ndiyo,
Sasa kwanza, kitu kimoja ambacho ningehitaji kujua, hili shamba ulianza kulishughulikia wakati gani?
ndiyo.
Mwezi wa ngapi au mwaka gani?
Sawa sawa, nashukuru sana papa journalist. Ndiyo, mimi kama mimi agronome, shamba hii kazi hii tumeanzisha mwezi wa pili wa mwaka huu tunao.
Mwaka huu.
Mwezi wa pili. Ndiyo.
Ndo mahindi yanakuwa makubwa kiasi hiki na ingali tu miezi ngapi? Si miezi 4.
Miezi kama 3.5 hivi.
Ya 3.5. Unaona mahindi yamekomaa sana.
Ndiyo. Mihindi tayari yamekomaa.
Hii tayari kuliwa hii. Hii inaliwa tayari.
Hapa hivi njala hapana tena.
Naona kabisa.
Nikamata tu mwana kuchoma wala kupika.
Kwanza ndachoma hata mahindi ngapi?
Ah, hapana.
Ifo nichome hata mahindi ngapi?
Ndiyo, ndiyo.
Hata tatu juu imekomaa kweli kweli. Unaona yote hapa imekomaa. Kwa hiyo ni miezi 3 tu na mahindi imekuwa hivi.
Ndiyo, miezi 3 na mihindi imekuwa hivi.
Okay. Hapo jambo jambo, mambo ni sawa?
Jambo sana mama.
Hawa ni watu ambao wanafanya kazi ya kupalilia kwenye hili shamba. Watu ni wengi hapa. Hapa unafanya kazi na watu wangapi?
Hapa ninafanya kazi na watu mara 20, mara 30.
Inategemea na timing kwa sababu wengi ni vibarua.
Na time ndiyo, ndiyo.
Wanapewa dili leo ama wiki, wakimaliza washia wengine.
Napewa dili, na cha wengine vile na vile. Ndiyo.
Okay. Ilikuchukua muda gani mpaka kukamilisha kwanza kufanya maitide ya shamba epi kwanza plantation ya hizi mbegu?
Sawa sawa papa journalist, mimi nashukuru sana kwa swali. Napenda naweza nikasema ya kwamba mimi kuko siku nilikuja huku waliniita eti nije nifanye kwanza étude ya terre. Niangalie kwanza udongo kama udongo ni mzuri wala kama utaridhisha kwa mihindi. Mimi nikaja huku Malinde, sijue tena tarehe, vyote vipo kwenye raporo yangu.
Yeah.
Sasa sikuiangalia. Nikashuka mutere, nikaangalia kwanza shamba, nikafurahiwa kwanza na shamba juu sikukuwa na kipimo. Tuna vipimo sisi wa agronome, lakini mimi sikukuwa na kipimo.
Okay.
Lakini kupitia macho tu nikaona kwamba hapa udongo uko très fertile.
Ukaona kwamba hapa ni sawa. Macho yanaona.
Macho yanaona, macho yaliona gisi mayani gisi iko vert, iko tu bien. Pale nikafurahiwa. Nikakamata mupanga, machete, nikachimba kidogo, nikaangalia udongo gisi uko, nikaona udongo uko tu mzuri, una Sifire kabisa kwa bezwe zote kuhusu hii kilimo ya mahindi. Ni hicho.
Okay, tunazunguka kidogo kwenye shamba. Tunazunguka sasa, utaanza kunipa maelezo kwamba hapa pako hivi. Kwa mfano unaona huku upande wote mahindi yamekuwa makubwa mno.
Tayari imeshakomala, kuna baki tu hatua ya hiyo kukauka. Ikishakauka tu hapo tunavuna. Hiyo ndo hatua ambayo inabaki. Ndio hii hapa, ndio hii yote hapa hivi. Ni mingi tu. Na tumepata bahati juu shamba yenyewe imeweka mazao yenye kuridhisha kama vile gisi ingalitakiwa, na ndio gisi imetosha kabisa mazao. Kuna mihindi mazuri, mihindi ya munene. Natuka tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupatia mawazo. Shamba ni kubwa, eka 5 kulitembea inalomba sana. Inalomba hata miao kutembea nashindwa. Sijue kama nianzie wapi na niishie wapi juu shamba ni kubwa sana. Shamba ni kubwa, shamba ni kubwa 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 sana.
Twende hivi.
Twende hivi. Okay.
Hapa. Okay, twende.
Hivi tupo mshamba yenyewe hivi. Tupo mshamba yenyewe ya mahindi. Na shamba hili tumelilima kwenye mistari. Si unajua tena mimi ni agronome na sheo agronome hatulimagi tu kulima sa vile ya wale ambao hawakuenda kwenye shule. Shamba tumelima kwa mistari na distance, tumeweka distance hapa ya meta moja. Meta moja kwenye shimo, meta nyingine kwenye shimo, meta nyingine, meta nyingine. Na pale kwenye shimo huwa tulikuwa tunaweka bupunje butatu ama buwili. Juu kuko uwezekano wa kamoja kanaweza kakaoze na bule buwili butakomala. Na ndio maana hapa hivi unaona buku butatu. Maana gisi tulibuchiaga wote butatu na ndio gisi bumeota. Ndio hivyo. Na kuko fasi unaweza kuta saa vile pale kuko tu kamoya. Na kale kamoya bulikuwa butatu lakini bungine buwili bukakufa kukawakia tu kale kamoja. Lakini ile system ya kuchia kamoja ile ikwagi mzuri zaidi, aturuhusiwe kuchia kale kamoja juu mfano unachia kamoja na jua inaingia, wala kama ikupata mvula mapema itaungua pale pale vile na kana kufa. Ndio maana inashauriwa kabisa kuchia buwili ama butatu, pale ni vizuri. Na minji yenyewe huwa inaweka sana, au ni aka kamoja hivi, mochi umoja huwa unaweka minji tatu. Mkiangalia vizuri kuna mwindi mmoja hapa, kuna mwindi mwingine hapa na mwindi wa tatu. Hii ni variety mzuri ambayo huku kwetu tarafani Fizi tunaita variety inayoitwa Bazoka. Ni Bazoka hii. Manake hii variety ni variety mzuri ambayo iko resista hata kwa magonjwa. Inavumilia kabisa magonjwa, inavumilia vidudu, hata kama vidudu vikishaishambulia maana hayasiriki zaidi. Juu iko na ile kapasite ya kufukuza ile mabidudu ndani ya mwili yake. Ni hivyo kabisa, tunashukuru, shamba ni mzuri, shamba iko sawa, shamba imeleta mazao mengi zaidi. Tutembee tena papa journalist. Shamba ni kubwa kabisa, shamba ni kubwa. Tumeipanda kwenye ekartema ya 1 metre kwa 1 metre. Juu ya nini ekartema ile? Mimi kama vile agronome nimeamua kuchia ile ekartema ya 1 metre kwa 1 metre juu ianze kutusaidia, manake ile matravaux ya entretien yaanze kuwa mwepesi sana. Haoni kama vile tukishachia mfano ekartema ya 50 cm ku 50 cm, ile saa ya mtu yuko palilia ile, ataanza kuwa vigumu sana juu itaanza mujia vigumu sana, ataanza kuwa saa vile anabana sana.
Hili hapa jinsi unavyoona ndo shamba. Huu ni upande wa pili. Kwa hiyo sio shamba la kitoto, ni shamba kubwa mno.
Shamba kubwa ambalo kama hapa tutavuna mazao basi tutapunguza njaa Fizi. Agronome.
Ndio, hilo ni kweli.
Nafikiri avec hapa njaa itapunguka.
Njala itapunguka kabisa. Hiyo ni kweli kabisa.
Na okay, tuongee mengine huko mbele ambako tuko tunazunguka. Nataka watazamaji waweze kuona jinsi gani Levez-vous et marché na ufanya kazi, jinsi gani mwenyekiti Chamlongo Malumbe anavyosukuma ili kuweza
Ninachofanya kazi kuleta maendeleo katika tarafa la Fizi.
kuleta maendeleo tarafani Fizi. Naona pale watu wako wanapalilia palilia pale. Ya, nafikiri tunaweza kusogea kidogo tuone watu ambao wako wanapalilia. Jambo jambo. Tunaongea lugha gani? Kiswahili, Kibembe
Kijana, kijana kuya huku.
ama lugha gani tunaongea hapa?
Kama ni Kibembe sawa.
Kiswahili sawa. Okay. Naona mko mnapalilia. Ndio uko unafanya kazi hapa.
Maana yake kuanza tu mwanzo wa shamba ndio tulianza kazi.
Okay. Na sasa hivi unaona shamba limekuwa kubwa na mazao yamekuwa mengi. Mnategemea nini sasa? Matarajio yenu ni yapi?
Matarajio na tunatarajia tu kuvuna.
Hii itapunguza njaa?
Itapunguza.
Okay. Na una nini neno ambalo unaweza kuongea kwa shirika la Levez-vous et Marché?
Mie naweza ongea tu tuendelee tu mkazi. Kwa juu njala isikuwe.
Okay.
Asante sana mama.
Sawa. Mama mwingine pale.
Niko mkazi.
Sasa uko mkazi na kazi inaendelea vizuri. Matarajio yako ni yapi? Unatarajia nini?
Mie niko napenda tu tuendelee hii kazi ikuwe tu sawa. Tulianza kutumika sasa, tuanza kutumika hii shamba na hivi tuko tunapenda iendelee tu kutumika kazi, njali iishe humu, ndio sisi tunapenda.
Kwamba kuhusu mfereji huu, shamba yetu lipo karibu na barabara, barabara kubwa la kutoka Baraka kuingia hadi Sebele. Sasa mule barabara kuna mifereji ambayo huwa yanashusha maji, na pale katikati pale kuko sawa vile wanacha mfereji moya ya kuleta ile maji yote kuyashusha kuyateremsha hadi Kutanganyika hadi kule baharini. Sasa yale maji huwa ndo yalikuwa yanashuka mshamba. Maji yenyewe tukaona kama vile iko na hali ya kupenda kuharibisha mihindi pamoja na miogo, ndo tukaruhusu watu, tukawaamuru watu wapige mfereji, na ndo mfereji huu ambao mnauona hapa ni mfereji mkubwa ambao unatoka barabarani hadi mwisho wa kazi, hadi mwisho wa shamba.
Ni upande upi wa shamba?
Hapa mahali hapa ambapo tunapatikana kwa sasa, tupo mwishoni mwishoni wa shamba, manake tupo upande wa juu karibu na barabara.
Okay. Na huku ndo kuna miogo.
Ndio, na huku ndo kuna miogo, mkiangalia vizuri huku ndo tumeweka miogo kabisa.
Katika mambo yote ambayo yako yanaendelea sasa hivi, tumezunguka shamba na tumeona watu ambao wako wanapalilia, na huku ni upande wa juu.
Ndio,
Nipe kwanza hii na mimi nikuwe agronome. Na mimi navaa hii bwana, nakuwa agronome.
ni kawaida.
Hapa sawa?
Okay, hapo ni sawa. Haoni imekupendeza?
Unakata majani ili uonekane.
Napenda nionekane vizuri, waone agronome.
Bwana Lebon. Sasa tupo kwenye sehemu za juu juu huku. Hapo napendeza.
Sana.
Levez-vous et marché ya shirika ambalo kiukweli linajitahidi kufanya vitu kwa ajili ya kuwasaidia jamii zetu.
Jamii zetu ndio.
Ya, unaona Fizi tuko nyuma miaka mingi sana. Sasa hii kidogo inakuwa inaweza kuinua. Hebu niambie shida ambazo ulikutana nazo wakati sasa ushamaliza shamba, unaanza sasa kukomaza shamba likomae, ulipitia matatizo gani?
Nashukuru sana ndugu journalist kwa ulizo. Ndio, si unajua tena kuanza kupanda shamba kumwanzo hadi shamba ifikie mwa hii hatua, nimekutana na matatizo nyingi sana, matatizo nyingi mno kabisa. Tatizo la kwanza ni kuhusu tu manyama, mambuzi. Haijalishi naweka wazamu na mindi ilikuwa bado ingali kidogo sana
Na hapa pembeni ya barabara na mwingine
ya mwingine, tena shamba iko karibu na mwingine, karibu na barabara. Mbuzi zinaingia zinakula kula ile majani ya mihindi. Juu kama mihindi ingali tu ya kidogo, ile majani yake inakuwa tena ingine ya lima ya kabambi, kuma mbuzi, manguruwe na ingine.
chakula ya mbuzi. Kwa hiyo hizo ndo shida ambazo umepitia pitia hizo.
Hiyo ni ya kwanza kuhusu mambuzi. Ya pili tena kuhusu budongo, ndio udongo ulikuwa mzuri, lakini ile wakati trakteri iko na lima gisi ndo mara ya kwanza kulimiwa hapa, kulikuwa nguvu sana, hadi mashini yo peke ilikuwa inashindwa hata kulima. Mashini ile meno ile malisi, mara inaingia hivi mubudongo, mara budongo iko kilo, iko manake iko mpe iko kilo sana. Pale vile mashini nayo ilikuwa nashindwa kabisa, lakini tulisiporte vyote, haijalishi tuligaspie mazoto ya mingi ile karibira, lakini
Kuinvestiri kwenye kilimo ni pesa.
ni pesa ndio, ni pesa ndio,
Kilimo inaomba pesa. Unaona, hauwezi fanya hii projet kubwa kama hivi kisha unashindwa kuendelea kuimanage.
ndio.
Unaona, tukisema kwanza kwa upande kwanza wa kupalilia. Mahindi yanapendezwaga deki yanaanza kukomaa tu hivi na unaenda unapalilia.
Okay,
Yanafika yakianza kuzaa yao yako wazi. Unaona?
ile ndo kawaida
Hii ndio kawaida ya mahindi. Nafikiri pia Levez-vous et Marchez ilifanya hivyo.
ndio.
Na tunategemea tani ngapi hapa?
Hapa gisi ziko eka hekta 5 pale kikawaida, hekta moya manake eka moya pale iko na uwezo wa kuzalisha tani 1.5 wala 2 hekta moya.
Tano. Hekta moja. Aha.
Sasa gesi ziko 5 pale, tutie kwanza hekta tuseme tane kama itakuwa 10 wala 8, tutie 8 ndio
Tone tutie 8. Tani 8 za mahindi.
tani 8 za mahindi, tani 8
Tasaidia sana territoire ya Fizi na Kongo pia.
antuka, sio Fizi tu.
Sio Fizi tu. Sasa kuna watu wengi sana ambao wako nje ya nchi. Wana uwezo pia. Unaweza kuwashauri kitu gani?
Kitu ambacho naweza nikawashauri ni kwamba sisi kama vile waagronome katika tarafa letu la Fizi, udongo tunao tena wa kuridhisha, udongo mzuri. Kama nilivyosema mwanzoni, kwenye shamba hili sikudepanse, hatukugaspia hata makuta kwa ajili ya kupuliza madawa wala tukuweka mboleo yoyote mwa hii shamba, mboleo haina yoyote ila tukuweka, manake ile kutia tu mbegu na hadi kuvuna, hatukugaspia hata makuta kwa ajili ya dawa wala kwa ajili ya mboleo. Kwa hiyo wale wote ambao wako na ile vizio, ambao wako na ile mawazo kwa ajili ya kilimo katika tarafa letu la Fizi, naweza nikapendelee waje tu kwa wingi, juu tuungane mkono kwa mkono, juu kama tayari tupo wengi, antuka Fizi yetu njaa itakimbia.
Muungane mkono. Waiunge Levez-vous et Marchez mkono.
Sasa vile sisi hapa, sisi watu wa Levez-vous et Marchez, hii shamba yetu ndio hapa Mungu atasaidia, ndio hapa tutapata kabisa makuta ya mingi sana, ya mingi kabisa.
Na nafikiri lengo la Levez-vous et Marchez ni kupunguza njaa na ugumu wa maisha.
Njala na ugumu ndio,
Sasa haya mahindi hamtayauza kwa bei sawasawa na wafanyabiashara.
hilo ni kweli. Juu wale wafanyabiashara wanaweka kigozi kimoja kwa sasa hivi, kigozi kimoja kiko 1000 francs, na vile gisi wao wanaweka ku 1000 francs, sisi sasa, sisi watu wa Levez-vous et Marchez tutaweka sensa tutaweka sensa, ndio tutaweka sensa.
1000 francs. Levez-vous et Marchez mtaweka 500. Mwenyekiti, Mwenyekiti iko anaona kaweka sensa, agronome anasema ifo tuwapunguzie watu ugumu wa maisha ya
Ndio. Tupunguze ugumu wa maisha. Mimi nashukuru sana ndugu yetu Mheshimiwa Chamlongo. Ndio jo antuka Mungu amubariki sana.
Malombe.
Mungu amubariki tena sana. Mungu amubariki. Juu haiko ndo kila mtu hata mwenye kuwa Umarekani ndo iko na mawazo ya kufanyiza kazi sawa vile hii. Mungu amubariki sana. Mungu amubariki kabisa. Wale wote ambao tu wako na mawazo tu ya kuja kuleta kuingiza kilimo huku, waje. Tunapenda tuwe wengi juu tupunguze njaa na ugumu wa maisha.
Asante sana kwa kuendelea kuangalia Baraka1 TV. Tafadhali share, subscribe, like na comment. Unaona, ili kuweza kusubscribe kwa channel unafinya like, alafu unabonyeza subscribe and then unapiga hapo kwenye hiyo kengele. Hapo kutakuja maandishi matatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Unafinya ile get all notifications. Hapo unakuwa unarahisisha kuweza kusubscribe kwa B1 TV na unakuwa unapata taarifa zetu kila siku. Asante sana kwa Levez-vous et Marché. Hizi taarifa nilikuanga nazo kuhusiana na kazi ya Levez-vous et Marché, na ni vizuri sana kuona kuja kuishare na dunia nzima, watu waweze kuona ni kazi gani ambayo Levez-vous et Marché iko inafanya katika tarafa la Fizi. Unaona hii shamba, jinsi tulivyosema mwanzo, itakwenda kupunguza ugumu wa maisha na njaa ndani ya tarafa. Hata ayer juu mahindi yatakuwa yanatoka hapa pia yanashuka Uvira, yengine yanaenda wapi na wapi, ili kuweza kuwasaidia watu kuondokana na njaa. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga na niko na ndugu yangu hapa agronome Bwana Mfariji Furaha Le Bon, na tunaishia hapa
Mfariji Furaha Lebo. Okay. Ndio.
basi.
Ndio.
Asante bwana, asante sana, bye bye.
Bye. Mungu awabariki.
Amina.